Zao za kijamii. Tulisema mwanzo mwanafunzi ni zao la jamii, sawa? Maanake mpaka unakuwa hapo, maanake una shangazi, mjomba, jirani na kadhalika. Huko nako kuna changamoto zake. Tunaweza kumuona mwanafunzi kaja chuoni lakini hawezi kuperform vizuri, kumbe anasokotwa na jamii. Sijui jirani yangu ananichukulia hivi, sijui nani akinisema, sijui anasema hivi, mama yangu naishi naye kwa namna gani, anasokotwa. Sasa si tu kwa ajili niko chuoni kwamba nitakuwa tu na solve matatizo ambayo yamezunguka ndani ya chuo. Hayo ya nje ndo ninayoyataka, kwa sababu lengo langu mimi ni kuhakikisha unafanya vizuri maisha yako, lakini pia mustakabali wako wa maisha unaweza kwenda nao. Sisi counselors tunasimamia sana mtu awe independent, aweze kujitegemea. Nikikusaidia tatizo la leo na kujenga pia kesho uweze kutatua tatizo lako wewe mwenyewe litakalokuja mbele. Sisi tunaelewana?
Someone once asked me, "Why are you so quiet?" I smiled and replied, "Because there is too much to say, and there is no one who would understand. Therefore silence, it hides my storm with a perfect smile, and I can act as if nothing is wrong."